Mambo vipi mfuatiliaji wa Life Mixtape kutoka hapa 69Mediatz. Uko na mimi Director Onesmo. Kama kawaida hapa tuna exclusive mbalimbali. Endelea kufuatilia 69Mediatz kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na YouTube. Ukiandika 69Mediatz utakutana na kila kitu ambacho kimejiri. Na leo katika Life Mixtape tuko na mrembo Cherry. Nadhani wale watu wa TikTok, Instagram sio wageni sana hii sura kwao. Karibu Cherry.
Asante.
Sauti uiongeze kidogo jamani. Wewe una kelele sana, mimi nakujua hapo. Unatuektia wada. Mambo vipi?
Poa.
Karibu sana hapa 69Mediatz.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha.
Safi sana. Kwa Mtanzania asiye kufahamu, wewe ni nani?
Okay, naomba nitoe introduction fupi tu. Kwa majina naitwa Husna Ali Alute. Jina langu la kisanii natumia kama Official Cherina au unaweza ukaniita Cherina. Ni dada heka heka. Heka heka za TikTok na heka heka za Instagram. Nafanya biashara ndogo ndogo na pia nafanya content.
Kwa nini uliamua kujiita dada heka heka?
Mimi niliamua kujiita hilo jina kutokana na kazi ninazozifanya mimi. Mimi maisha yangu yana heka heka. Kwanzia nimeanza chuo mwaka wa kwanza, nimefanya biashara nyingi. Yaani mimi nishafanya biashara nyingi. Ambacho sijafanya ni ukonda tu. Kwa hiyo sasa zile nini nilizopanda zote nikaona dada heka heka inanikaa vizuri kwa sababu heka heka nyingi nimezifanya kwenye maisha yangu.
Na kipi kilikusukuma wewe ukawa kwenye mfumo huo wa kuwa na vitu vingi vya kufanya? Kwa sababu tunaona wasichana warembo kama wewe huwa wanatumia urembo wao kama silaha vile ya kujirahisishia mambo mengine ya kiuchumi ili maisha yaende.
Kwangu mimi sipendi. Kwanza hii swala la kulala na wanaume kwangu it's a big issue. Very big issue.
Upendi kabisa.
Yaani huyu siwezi.
Kwa hiyo hapo ulipo una mpenzi mmoja tu.
Sina.
Kwa nini huna mpenzi?
Eka eka tu. Mambo mengi kwao nimeona tu.
Aya, wewe utambulisho wake mfupi, lakini mimi nataka twende moja kwa moja kwenye topic yetu ambayo iko mezani kwenye Life Mixtape. Mixtape ina vitu vingi sana. Tutagusa maisha yako binafsi, hii tunachotaka kuzungumza. Hivi unadhani kwa nini wasichana wengi wanapoingia kwenye mahusiano na mwanaume huwa wanaacha future yao na kufuata future ya mwanaume?
Sasa hapo sijui tunaiwekaje, ila naomba niongelee upande wangu.
Zungumza.
Mimi kama Cherry siwezi kuacha kupambana kisa mapenzi. Big no. Naomba niseme kwa sababu gani. Ilikuwa ni mwaka 2023 kama sikosei. Niliingia mahusiano na mtu fulani hivi, namstiri kwa jina. Ila yeye sio maarufu, alikuwa tu ni mtu mwenye kazi zake, ameajiriwa, ni mtu wa chini. Huyo kaka aliniambia kipindi hicho nakumbuka Onesmo, nakumbuka kipindi kile nilikuwaga mambo sio meneja msanii, nikatoka ehe. Baada ya ile tukio nikaanza sasa kufanya biashara, nikawa na saluni na Juice Point. Ilikuwa ni 2022, 23.
Sinza pale.
Pale Sinza pale.
Nakumbuka.
Akaniambia sitaki ujipost Instagram. Imagine I'm dating you. Hutaki nijipost. Sasa how can I advertise my business? Watu watajua kama mimi ndo biashara yangu ndo naifanya. Sitaki ujipost. Tafuta watu uwalipe. Which to me mimi ni mpare. Hiyo hela kuitoa kila siku wale can do, hata mimi lazima iniumize. Hata kama ingekuwa ni wewe unatafuta.
Yeah.
Nikasema kwanza for the first time nakumbuka nilimsikiliza. Hakuna, akaniambia hakuna kuvaa nguo fupi, nikamwambia which is okay kwa sababu you are my man, you can tell me anything na nikakusikiliza. To me it was okay. Nikamwambia it's okay. Nikawa navaa stara, mtoto wa kike, mimi mke wa mtu. Nilikuwa nishasema sasa mimi naolewa. Kimaliza tu chundi naolewa.
Naolewa.
It was 2023 I remember. Tumeenda sa mimi to me mwanaume ukishanipa red flag ya kwanza nilikuwa nakupenda asilimia 99.9%. Kwa sababu mimi nikwambia nakupenda 100% ni uongo. Big no. Na mwanamke yoyote ambaye ana mapenzi ya kweli hawezi kukwambia nakupenda 100%.
Yeah.
Wanaume inabidi mjue, mtambue hili kwa kweli kabisa.
Kwa hiyo mwanaume unatakiwa uelewe, mwanamke akikwambia nakupenda kabisa 100% ni uongo.
Uongo. Big no. Mwanaume wa kweli, I mean mwanamke wa kweli anayejitambua, mwenye mapenzi ya kweli, atasema mimi nampenda mwanaume wangu 99.9%.
Kwa nini?
Kwa sababu hiyo 1% mi napenda marafiki zangu. Napenda wadogo zangu.
Unapenda kula?
Napenda kula, napenda kuvaa, napenda kupendeza. Kwa hiyo unamdanganya tu bure.
Tuendelee.
Kwa from there sasa kuna issue ilitokea ya kwanza. Nikawa nasema mimi naacha kufanya content, naacha kuigiza kwa sababu ya mwanaume. And why is he cheating on me? Kitu gani anakosa kwangu? Yaani mwanaume ameniambia nisifanye hiki. Everything niliacha. Kuna marafiki zangu pia akakata nikate nao mazoea nikaacha. Nikasema currently inabidi nimsikilize yeye, ndiye ndo kuongoza maisha yangu. You are controlling my life. And at the same time unafanya vitu ambavyo mimi nijisikie vibaya. What for? Kwa nini? Si unanielewa? Imagine Onesmo, mimi nilikuwa napigiwa simu naambiwa njoo sehemu fulani. Natoka nilipo naenda kufumania. Nikifika napigwa mimi.
Du. Na ilishatokea how times?
Kupigwa nimepigwa mara moja. Alafu kufumania nahisi ni zaidi hata mara 5.
Unaweza ukashare scenario moja wapo ambao katika kufumania ilikuumiza sana, ambayo hutaki kuikumbuka na hutaki kuona mtu anapitia hiyo scenario?
I remember ilikuwa ni tulikuwa kwenye event. Sitataja ilikuwa ni event ya nini? Ilikuwa ni Mwanza. Tulikuwa tuna event kipindi hicho nafanya kazi za nasimamia supervisor, nasimamia ushers. Unajua mimi nimepambana.
Nakuelewa.
Ehe. Ilikuwa Mwanza. Ilikuwa ndani. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nasimamia wadada, nikapigiwa simu na BA wangu mmoja. Cherry, nikamwambia abe, madam njoo, nikamwambia kuna nini? Njoo muone mchumba wako anachokifanya. Nafika pale nikamkuta mdada ambaye simuelewi. Nikafika nikamfuata mezani kwa ustaarabu kabisa. Nikamwambia dada, mambo, unaitwa nani? Akaniambia unaniuliza wewe kama nani? Nikamwambia hivi, basi naomba utoke kwenye hii meza, hii meza haikuhusu. Hao watu waliokaa hapa ni watu fulani. Kwa hiyo naomba utoke. Si umenielewa point yangu Onesmo?
Nakuelewa vizuri.
Yule mdada like akaanza kunijibu harsh way. Na mimi sikutaka kupambana naye kwa sababu mimi sipendi ugomvi. Nikaenda tu nikatafuta bodyguard, nikamwambia naomba kanitolee yule dada pale. Ile sehemu haimstahili kwa kweli. Ila tunashindwa kusema ni watu wa aina gani.
Nakuelewa.
Tuwastiri. Nikamwambia naomba tu ukawatoe, I mean ukamtoe. Bodyguard akaenda pale akamtoa. Imagine umemtoa, umeenda, umezurura dakika 5, umemkuta tena. Nikamfuata nikamwambia dada, sasa hivi situmii bodyguard na kutamkia mimi. Kuna mmoja wa shemeji yangu pale akamwambia dada, huyo ndo bosi wetu.
Ondoka.
Yaani hii bili yote tunayokunywa hapa ndo analipia.
Ndio yule
Kwa hiyo tunaomba umsikilize. Akikwambia kitu,
Mashemeji. Yeah.
Akikwambia kitu umsikilize, inuka toka. Akaniangalia. Sasa alikuwa amekaa na mchumba wangu pembeni, nikamgeukia mwanaume wangu. Nikamwambia nikienda, nikirudi na kunyang'anya kila kitu nitakuacha uondoke na huyo dada.
Kwa sababu wewe ulikuwa unamspoil jamaa.
Sio kumspoil, hapana. Unajua watu
Ulikuwa unajua ukishakuwa na mimi sio kwa maana mbaya, sio kwamba ulikuwa unamhonga. Mtu akishakuwa mpenzi wako, kuna wanawake ambao hawapendi wanaume zao wawe chini. Kwa hiyo anaangalia wewe ukishakuwa kwenye mahusiano na mimi, kunipa zawadi ya simu hii, sio kwamba umenihonga.
kama unanipa, I'll give.
Yeah.
Yeah.
Na muda mwingine pia unaweza ukaona hali yangu ya kiuchumi imeyumba, ukaweza ukatoa hela yako mfukoni ukanipa mimi nionekane mimi ndo nalipa bili.
I can support. Kakupa.
Yeah, tuendelee.
Yes. Sasa lakini siku hiyo nilikuwa silipi bili mimi. Walikuwa wanalipa wao kwa sababu walikuwa na marafiki zake.
Yeah.
So mimi nilimwambia kwa sababu wanaume wenyewe mnajua kuna wale wengine wakiwa wanakunywa pombe, mnajua pombe zinahamiaga, zinashuka.
Zinashuka chini, yeah.
Kwa mwisho wa siku pombe zikishuka mnaanza kuwaza mambo mengine. Kwa hiyo nikasasa huyu kumkomesha. Nikirudi namnyang'anya kila kitu. Akaanza kumtukana yule dada. Unanifanya nagombana na mwanamke wangu, si akaanza kumshote toka. Na mashemeji zangu akamfukuza. Yaani si ni pepo. Nimeenda kana nikasimamia watu wengine kazi. Baada ya lisaa, remember ilikuwa ni saa 7, alifukuzwa saa 6 akarudi. Saa 7 nimerudi akaondoka. Ikafika saa 8:30. Nika sasa nimechoka ndani nikapumzike nikakaa. He, nikamkuta tena. Over my dead body. Hiyo scenario siwezi kuisahau Onesmo.
Ehe, ulifanya.
Nilipomkuta pale. Nilipofika pale what I did, nikachukua simu, nikachukua kadi za benki, nikachukua wallet, hela zote mfukoni. Nikamwambia nenda na huyo dada. Alafu nikaondoka. Nimetoka hata kujishika, yani sasa sijui ndio huyo dada alimtupia madawa. Yani mimi sijui, sitaki kuongea sana ila I don't, yani sijui alimfanya nini kitu gani. Kwa hiyo nikawaacha pale, mimi nikaondoka zangu. Nimefika nimewasha gari. Natoa gari hivi, niko na dadangu kazi tumemaliza.
Natoa hiyo, naangalia side mirror, yule kule nyuma anakuja.
Mm.
Nikapaki. Nikasimamisha gari.
Mm.
Sasa akaja, bibi naomba nisamehe, nikamwambia panda twende. Naendesha gari natoka hapa mpaka pale. Yule dada huyo. Yaani mimi nahisi alikuwa pepo. Unajua kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Imagine Onesmo huku nyuma sijaonana naye. Sasa naendesha gari, anajipitisha mbele yangu chui.
Mm.
See you get that scenario. Hiyo ndio scenario ambayo siwezi kuisahau kwenye mahusiano yangu.
Mm.
Napita ya kwanza, napita ya pili, napita ya tatu, nikasimama tena nikapaki. Baada ya kupaki, mwanaume asikimbia kwenye gari akatoka. Baby wangu, baby wangu.
Namfuata. He.
Hivi do you get that scenario? Yaani naelezea hapa, kuna marafiki zangu wanajua hii scenario, najua nikielezea hapa wanani understand, wanakumbuka ile tukio lilotokea.
Mm. Eh, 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 mm, mm, mm.
Nakwambia baby wangu akashuka, akaenda kwa yule dada.
Mm. Mm.
Ikabidi sasa nishuke. Yaani mpaka machozi yalianza kunitoka. Nikamwambia baby, dada umekutana naye leo ni baby wako. Haya, mimi ni nani? No, basi uchague kati yangu mimi na wewe ili niwaache. Kama ni huyo niwaache.
Mm.
Kama ni mimi naomba twende. Alinipiga makofi haya.
Mawili.
Haya, sitosahau. Wewe ni nani? Who are you? Imagine. Si unanielewa Onesmo?
Mm.
Basi nilikuwa nimeanguka chini. Alafu kulikuwa kuna mawe. Yaani kama Mungu ningeangukia mawe sijui sasa hivi ningekuwaje hapa.
Mm.
Kuna wakaka sasa akawasha gari akampakiza yule dada. Si unanielewa?
Mm. Mm.
Akampigiza yule dada wakapita mbele. Sasa kuna gari ambayo ilikuwa nyuma, ambayo ilikuwa nyuma yangu mimi.
Mm.
Wakaja wale wakaka si wajui hata maskini.
Mm.
Wakanichukua, dada pole, unafikia wapi? Nikamwambia hoteli fulani tulikuwa tumefikia.
Mm.
Akanipakiza kwenye gari. Kunipakiza kwenye gari kulikuwa pale Malaika.
Mm. Malaika Beach.
Sasa Malaika sasa Malaika Beach kuna geti la huku na la huku.
Mwanza. Mm, mm, mm.
Sasa wao walikuwa wametokea geti la huku mbele. Sisi tumetokea la nyuma.
La nyuma. Mm.
Ile tunatoka geti la nyuma, kafika kapaki mbele yetu.
Mm. Ehe. Hao waliokuchukua kina nani?
Akashuka.
Tayari kesi imegeuka.
Kashuka kamfukuza yule dada. Si unanielewa?
Mm.
Kamfukuza dada, si ni alimpiga mimi sijui ilikuwaje. Akamsukuma huko. Akashuka akamia kwa wale wakaka.
Mm.
Nyie kama nani mnampakiza mwanamke wangu? Sasa mimi najua ni mkorofi. Alafu mimi nilikuwa sitaki ugomvi tena. Sawa nimepigwa, lakini yeye ni mkorofi.
Mm.
Kwa nilikuwa sitaki scenario yoyote mbaya ijitokeze pale.
Mm, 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 mm.
Nikamwambia kaka, naombeni nishuke. Yaani wewe dada, wewe ni mjinga unajua wanaume.
Mm.
Umepigwa, bado tena unataka ushuke. Nikamwambia mimi ndo nimesema yule ni mwanaume wangu.
Mm, mm, mm.
Naombeni nishuke.
Mm.
Naombeni nishuke niende.
Mm. Mm.
Wakanifungulia mlango. Akaja akanibeba kabisa.
Mm. Mm.
Akanibeba, tukapanda kwenye gari, tumefika hotelini.
Mm.
I remember that day nililala chini.
Mm. Mm.
Yes, sasa amefika amelewa.
Mm.
Tukaingia tu akalala kitandani, mimi nikawa nimelala zangu chini.
Mm.
Nikachukua mgodoro wangu, nakumbuka nilichukua shuka lile la Kimasai, nikatandika chini, nikalala.
Mm. Mm.
Asubuhi tumeamka nikamwambia usinishike. Kwa sababu hata usingizi sikupata. I remember ilikuwa ni ile scenario yote mpaka kuja kutokea, tumefika hapa hotelini ilikuwa mida ya saa 11.
Mm.
Kwa hata usingizi sikupata.
Mm.
Kwa hiyo tumeamka ile asubuhi, yeye pombe sasa imekata.
Mm.
Anajifanya akumbuki chochote kilichotokea. Cheka. Baby,
Safari ya kurudi Dar ikawa.
mimi nimekupiga. Si nini? Yeye alikuwa na ndege, anaondoka na ndege ya saa 5. Imagine roho yangu ilivyo. Onesmo, hiki ni kitu ambacho wasichana wengi mkiniangalia hapo najua mtasema Cherry una ujasiri. Imagine na vyote nilivyofanywa nilivyoelezea hapo nyuma. Mtoto wa kike kaamka nikaanza kumuonea huruma, alikuwa anatapika. Nikashuka chini restaurant kule nikamwambia naombeni chemsho.
Mm.
Naombeni mchemsho wa kuku na ndizi nipandisheni juu.
Mm. Mm.
Wakaleta. Na nikamlisha.
Haya, nadhani mnaona mapenzi yalivyo. Unapoambiwa kupenda ni uchizi au kupenda ni upofu, huyu anatudhihirishia kwamba sasa pale ulikuwa umechanganyikiwa, ulipofuka.
Yaani sijui, yani sijui bana.
Mm.
Siwezi kusema nililogwa kwa sababu nilikuwa ni mimi the problem of me huwa nikipenda napenda.
Yeah, uko dedicated kwenye mahusiano yako, yani kwamba unapenda.
Na yes.
Ndio maana nikakwambia wewe ni mtu ambaye unapenda mapenzi yako yawe na assurance ya usalama, yani sio ya upande mmoja.
Yeah. Basi baada ya hapo, baada ya kula mchemsho nini, akaniomba msamaha, akaniambia Cherry naomba nisamehe.
Mm. Sogelea mic kidogo. Yeah.
Nikamwambia it's okay, mimi nimekusamehe.
Mm.
Imagine. Nikamsindikiza na airport.
Wewe ukarudi na gari ya
Tukasameheana, mimi nikarudi kwa sababu kazi ilikuwa hazijaisha. Nisimamie sijui nini. Alafu kesho yake sasa ndo staff wote turudi.
Da.
Da. Tumekuja, penzi limeendelea. Baada ya wiki tukagombana tena. Nilienda Masaki Element.
Yes, shida.
Tukafumania tena. Yaani huyo ndo mtu ambaye aliniumiza sana kwenye maisha yangu. Yaani alinicheat sana. Sijui nisemeje ila alinicheat sana.
Na wewe baada ya maisha hayo sasa kupitia, nini kiliendelea kwenye moyo wako? Kwa sababu asilimia kubwa watu wanapopitia hizo vitu, kuna ambao wanaweza kuachilia na kuna ambao wanaweza kusema wewe na kuachia laana.
Sikumwachia laana.
Mm.
What I did, nakumbuka mpaka niachane na huyo kaka.
Mm. Mm.
Nilishindwa sana kumwambia mtu anishauri. What I did, hata sasa hivi nikimpigia mama yangu simu ataongea.
Mm. Mm.
Mama yangu ndio ilikuwa solution langu la mwisho.
Mm.
Nikampigia nikamwelezea mama, nimedate na huyu kaka mwaka mmoja na nusu. Huyu kaka anapitia 1 2 3 4 5 6 7 8.
Mm. Mm.
Sasa hivi ilipofikia mimi nashindwa, alafu nashindwa kumwacha. Yaani naweza nikagombana naye hapa, tumegombana, akinipigia simu, napanda bajaji huyo naye.
Akipiga simu kuishi. Ndo yale yanaambiwaga bana, sijui basi njoo tuachane vizuri, tuachane, kuna vitu vyako uchukue. Ukilambwa shingo
Yeye asemi hivyo, mke wangu nimekumisi.
safari.
Naambia marafiki zangu baini. Usicheke. Naondoka. Nakumbuka yule kaka niliachana naye baada ya mimi, mama yangu na aunti zangu tuliingia maombi wote.
Ndugu zangu, kumbe kuna muda maombi ya kuachana.
Yanasaidia. Yapo.
Yaani wewe hapo ulipo unamtenda mtoto wa mtu, kumbe anafunga siku 3, siku 7, anaomba Mungu amsaidie kuachana na wewe.
Yeah, kwa sababu sasa uwezi ukaniambia mimi nalia kila siku. Kila siku mimi kweli ni wa Onesmo.
Na hasira zako unazijua.
You know me. Yeah, the good thing of you, you know me.
Hii tunakwambia Life Mixtape. Tunaendelea kupata ngoma mbalimbali za story kutoka hapa 69 Media. Mrembo Cherry anatueleza ilivyokuwa. Lakini sasa kipi ambacho unahisi unakimisi kwenye ulimwengu wa mapenzi?
Nakimisi. By the way, mi napenda kudekezwa, mi napenda kudeka. Yaani napenda niwe na mwanaume wangu, lakini sio kila saa. Alafu mi sipendi kutafuta tafuta kila saa, hayo mapenzi ya utoto. Asubuhi tutatafutana asubuhi, baby good morning, morning, uko poa poa, kazi njema. Imeisha, maana mimi nina ratiba zangu.
Kuna wakati wanawake wenzio wanaamini kwamba kupigiwa simu mara kwa mara, kuwa checked up ni kupendwa.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba baby good morning, uko salama, na simu labda ya mchana unaendeleaje, na ya usiku usiku mwema.
Ya mchana, Na usiku, no, usiku labda anaweza kama ametoka kazini kachoka. Kwa sababu mimi labda yuko mbali na mimi, si ndio hivyo? Ehe, kwa sababu bado siwezi kukaa na mwanaume sehemu moja maana bado hajanioa. Hilo ni kosa ambalo siwezi lifanya. Atanipigia simu tutaongea video call labda nusu saa. Baby nimechoka naomba nilale. Sawa, usiku mwema.
Unadhani kwa nini kumekuwa kuna wimbi kubwa sasa hivi la wasichana kuwavuta geto wanaume? Yaani kama mimi nakuja kuishi na wewe tu ghafla.
Hiyo sasa sijui, ila mimi siwezi kukaa na mwanaume ndani.
Sasa hivi unakaa mwenyewe, unakaa na marafiki zako.
Mimi nakaga mwenyewe always.
Wasichana wanapokaa pamoja kwenye geto moja au kwenye nyumba moja, huwa wanaanza vizuri sana, lakini baadaye kila mmoja anakuwa hatamani tena kumsikia mwenzake. Shida huwa ni nini?
Unajua ni kwa sababu gani? Mimi nina experience ilikuwa ni first year nilikaa na mtu na second year nilikaa na mtu.
Sogelea mic. Mm. Mm. Mm.
Onesmo, kuna vitu sisi wadada sisi kama sisi wenyewe, kuna vile vitu huwa vinatukwaza.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Yeah.
For instance, sawa, tuna share kodi.
Mm.
Kama tu tuna share tu kodi, we share everything hapo ndani.
Mm. Mm.
Unakaa na mtu wewe hapo unaweza kwa mimi hapa naweza nikasema my boyfriend anakuja kunisalimia, ila lakini boyfriend wangu lazima awe na limits.
Mm. Mm.
Utakuja utakaa kidogo, labda tunapika tunakula, unaondoka.
No.
Alafu mwenzio unayekaa naye anakwambia naomba niachie chumba.
Leo
Alafu leo naomba niachie chumba.
wewe unaenda kulala wapi?
Hilo sasa ni swali ambalo na mimi nilikuwa nataka nikwambie sasa. Sasa wewe unaniambia mimi nikuachie chumba, wewe unategemea mimi nikalale wapi? That's the first thing.
Mm.
The second thing, kushare nguo, mimi sipendi.
Mm.
Mimi napenda kitu changu nikiwa nimekiweka hivi moja, nikienda nikirudi kiko vile vile.
Mm.
Sasa ukikaa na mtu unaweza kukuta moja imekaa hapa, ukija baadaye unakuta mbili. And that is very bad. Mimi sipendi vitu vyangu viwe.
Tunarudi kwenye mada yetu kubwa.
Ndio.
Kwa nini wasichana wengi wanaacha future zao kwa sababu ya wanaume?
Kwa sababu sasa hivi wimbi kubwa la wadada, na ukiangalia jinsi ya mitandao inavyotuambia, like mwanaume ndo anatakiwa kuhudumia kila kitu. Hatukatai mwanaume he has the right ya kuhudumia wewe kila kitu kwa sababu mna date. Lakini pia wewe mwanamke inabidi uwe na hela zako.
Sorry, hapo niweke pause. Nadhani ndugu zangu mnakumbuka nilisema hichi kitu, na by the way niliposti status mchana huu kwamba mwanamke kama ulipitia uliona, mwanamke kama huna pesa usijihusishe na mahusiano kwa sababu utakuwa msumbufu.
Mmeona? Ndio.
Leo ameprove mwanamke mwenzenu. Tuendelee.
Mimi nasema to me kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni dada ekaeka. Mimi niko radhi kwa siku hata niingize 2000 ila ni ya kwangu. Unajua kwa sababu gani sitaki hicho kitu? Mwanaume akikupa kila kitu anakunyanyasa. Mimi sipo radhi mwanaume anipeleke peleke. Yaani hicho ni kitu ambacho sikiwezi. Yaani hata kwenye ndoa yangu tu Mungu tu anisaidie. Ila sasa hata huko Allah azidi tu kunibariki, kunifungulia njia niwe na cha kwangu. Nikiwa na cha kwangu mwanaume ataniheshimu. Si umenielewa? Lakini nikiwa sina, alo baby vocha. Alo baby nguo. Alo mwanaume wenyewe anachoka. Anaona sasa kama like sasa wewe mbona kama umekuja kwangu kama mzigo. Kila kitu kweli, kila kitu na mwanaume akupatia pale.
Kwa kifupi, mwanamke asipokuwa na pesa kwenye mapenzi anakuwa msumbufu.
Sana.
Na unamzungumziaje mtu ambaye anashindwa kujimudu tu hata kujinunulia vocha, msichana mwenzako?
Sasa huyo si tumuiteje jamani?
Lakini alipokuwa peke yake alikuwa anaweza kununua vocha, kuenda saluni, lakini baada ya kuambiwa tunakupenda asubuhi, jioni akawa maskini.
Alikuwa anaweza. Hiyo unajishusha. Mimi honestly unajua vitu vingi napenda kujitolea mfano mimi. Mimi sipendi kuwa cheap. Sipendi.
Kabisa.
Yaani mimi hata mwanaume si uniambie tu una hela zako. Afu you can control me. Bro, you can't control me. Umenikuta na my life na my standard. Kuna vitu nitakusikiliza, lakini kuna vitu na wewe lazima uwe na mipaka. Basi.
Sasa mtu alikuwa anasuka, mwanaume akamwambia kama unanipenda acha kusuka, nisikilize mimi ninachosema. Then akamwacha pap ghafla.
Sibi. Yaani kwa nini aache kusuka?
Si utakutana na wanaume wengine?
Yaani kwa hiyo kosa langu mimi na yeye tunataka tuachane kisa nywele. It's okay, you go. Maybe you're not meant to be mine. That's it. Yaani unikute na suka, si ndio afu uniambie ninyoe. Kwa nini ninyoe?
Si mimi ndo nataka.
Yaani kwa nini ninyoe?
Ulikuwa unauza juisi, utauzia wanaume wengine, utaibiwa. Sitaki uuze juisi.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Kaa nyumbani.
Nikae nyumbani. Alafu baada ya kukaa nyumbani what next?
Mimi nitakuwa nakuhudumia.
Yaani hata hiyo hela bado ukinihudumia bado hainitoshi. Kwa sababu hata mimi kuna watu wananitegemea, wazazi wangu, wadogo zangu, kwamba kila siku baby, leo umekuja na hiki, baby naomba hela ya nywele. Kesho baby kuna mdogo wangu anatakiwa aende shule. Kesho kutwa nice one.
Unataka kuniambia wewe sasa hivi hapo ulipo hamna pesa ya mwanaume iko kwenye maisha yako?
No, ipo. Sasa mimi hapa kama nina proposal ya biashara and I have my man, nakupatia baby, nina hii proposal hapa, mimi hapa kwenye hii yote total amount nina hiki hapa, naomba niongezee hiki.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaona sasa unavyojika. Umesema hauna mpenzi, ila sasa hivi umeniambia
Nimesema sasa hivi nimesema sina hii. Si nimesema kama jamani Onesmo, acha basi. Nimekwambia sasa hivi sawa, naweza nikawa na nisikilize Onesmo.
Ndio maana nimeuliza sasa hivi.
Naweza nikawa na mahusiano sijakataa. Lakini sasa mahusiano bado sijaona yako kwenye ile level ambayo nasema mimi hapa nina mahusiano.
Sasa hivi unataka mwanaume wa aina gani? Kwa sababu siku moja nilikutana na msichana mmoja, ni maarufu maarufu sana. Tukawa tunaongea, nikamuona, nikamuuliza swali, mbona kama una uchungu sana? Akaniambia I'm okay. Lakini nilikuja kuangalia, tumeendelea na story, akawa anaendelea kufunguka kidogo kidogo. Baadaye nikamuuliza swali, wewe sasa hivi hapa unataka mwanaume wa aina gani? Yaani sijamalizia, akasema nataka mwanaume mwenye huruma. Yaani hakuzungumzia pesa sijui ya nani dekeza, akasema nataka mwanaume mwenye huruma.
Mimi mwenye upendo
Nikamuuliza kwa nini umechagua huruma? Akasema unaniona haya makovu,
nimepigwa sana.
nimepigwa sana, niliingia kwenye penzi na mtoto mwenye nyumba.
Nimeenda kupanga hivi na hivi, ndo maisha yalikuwa yameyumba na nini. Kwa hiyo nilikuwa napigwa sana.
Kwani unipige?
Kwa hiyo nilivyokuwa napigwa na nyanyasika na nini, na mimi nikawa ndo sina pesa, najitafuta, wakati navumilia hivyo vipigo huku najitafuta niondoke, ndo haya makovu naona. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu, ili mwanaume nione ananipenda, cha kwanza naomba, yani nataka awe ananihurumia.
Yeah.
Yaani awe ananihurumia, yani kwamba nimepitia maumivu mengi sana. Sasa nikipata mwanaume ambaye ni mbabe, mimi tena atanitia kwenye matatizo mengine. Sasa wewe unataka mwanaume yupi?
Okay, mi naenda kwenye dini yetu. Mi ni Muislamu Onesmo. Kwenye dini yetu ukiwa either mwanaume au mwanamke, ukiwa unahitaji kuolewa au kuoa, kuna vitu vingine lazima uzingatie. Naenda kwa dini yetu, kwa mimi wanafuata dini yetu inavyosema. Mwanaume cha kwanza lazima awe na imani, cha pili dini, cha tatu pesa, cha nne muonekano.
Tuko na Cherina anajiita dada Eka Eka. Umesema katika dini yenu hivyo vitu vinne vinavyotakikana. Sasa hapo hapo katika dini yenu uko tayari kuwa mke mwenza? Si umesema unafuata dini yenu? Je, uko tayari? Aidha uwe wa kwanza wafuate wengine au wewe katikati?
Hilo swali ni gumu.
Nataka ujibu hapa.
Hivi kweli kuna mwanamke ambaye anaweza akakubali kuwa mke mwenza?
Si tunaona kuna watu mke wa tatu, mke wa nne, mke wa pili.
No comment. No comment, honestly.
Nisikilize swali. Unajua nikwambie kitu. Yaani it's better to be true wanakwambia.
Mi niko true. No comment.
Jibu ni ndio au hapana, unasema no comment. Ndo yale yale umekula, nimekula lakini sijashiba. Jibu swali moja. Uko tayari kuwa mke mwenza? Ina maana kwa jibu hili maana uko tayari, unafurahia. Na unahisi ukiwa mke mwenza utakuwa mkorofi sana.
Mimi sana.
Utawatingisha wenzako.
Mimi nishajiwekeaga ile mindset. Mimi honestly naogopa kutoka na mume wa mtu. Naogopa sana. Kwa hiyo
Sasa imetokea. Kwa sababu by the way mimi nikwambie, nilikuwa nina siku moja tuna mazungumzo fulani. Wasichana wengi wakasema kwamba yani mara mia nitoke na mume wa mtu kwa sababu yani wanakwambia mtu unajikuta unajua uko peke yako, kumbe wewe ni wa tano, wa sita, wa saba. Lakini ninapokuwa na mume wa mtu najua nipo mimi na mkewe. Sasa hebu
Hamna Onesmo. Mwanaume wa mtu ni wa mtu tu. Tena mume wa mtu ni wa mtu. Mimi acha nikupe tu story. Kuna siku kuna mtu alinipigia simu, mwanamke wa mtu. Sio mke nini? I mean, yeah, no.
Girlfriend.
Ni mke wa mtu kabisa alinipigia. Akaanza kunitukana. Nilijisikia vibaya kweli. Alafu ukiangalia kaka hata nilikuwa sina mahusiano naye. Alinitukana nikamwambia asante. Na kwa pia Mungu shahidi. Una sura mbaya, unarejeshia tako, tako lenyewe huna, sura yako ni gisi. Alinitukana maneno yote. Nikamwambia sawa, asante, Mungu akubariki. Na nina imani hata interview akiona atajisikia. Na ninaongea ili ajisikie. Mimi sijawahi kutoka na mume wake. Yaani natamani hata siku nimuone pale nimwambie mimi sijawahi toka na mume wako. Alinitukana nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo yani mimi unaonaga yale maumivu ya mwanamke kulalamika. Ninaona kama mbona kama yatakuja kunirudi. So dating somebody's husband.
Turudi kwenye kazi zako. Hadi sasa hivi unajivunia nini kupitia kile unachokifanya?
Mpaka sasa hivi najivunia vitu vingi. Kwanza nimepiga step sana. Hata wewe unaona honestly.
Naona kabisa.
Nimepiga step sana. Yaani najivunia kupata hela yangu. Yaani hela yangu imekuwa ni mara 4 ya ile niliyokuwa naitafuta mwanzo. Na ninatumia jasho langu.
Na sasa hivi kutokana na hivyo tunasema kipato chako kwa makadirio. Mfano mtu mwingine anasema kipato cha chini au kima cha chini. Kima unachoingiza cha kawaida ni shilingi ngapi labda kwa mwezi kwa makadirio kutokana na biashara zako na hiki na kile na kile?
Kwa mwezi, kwa sababu tuseme kama kwa siku, kwa siku mimi kwenye biashara zangu siwezi kutaja exactly amount on it.
Taja tu. Ndio maana nikasema makadirio ya chini ya. Nia yangu ni kwamba watu wapate inspiration.
Okay. Kwanza kipindi cha nyuma mimi najuaga nini, kipindi cha nyuma nimeanza nilikuwa na kwa siku naweza nikapata hata 5,000, 10,000. Ila sasa hivi Mungu amenibariki. Biashara zangu nyingi, mimi tofauti na achari, tofauti na kufanya matangazo, nauza pia juisi. Na gym mbili huwa napeleka juisi kila jioni, zile juisi za tende. Kwa hiyo mapato yangu kwa siku yanaweza kuwa 100,000.
Safi sana. Ni kubwa sana hiyo.
Yeah.
Sasa msichana, angalia mwenzako anatengeneza juisi, anapeleka gym.
Nauza achari.
Lakini kuna mwingine anapeleka gym, anaenda anajipeleka yeye. Kwa sababu watu wengi wanalalamika kwamba mapenzi yao yanayumba. Yaani mwanamke anakuambia mwanaume wake ameanza kuyumba baada ya kuanza kwenda gym, anakutana na watu wengine huko. Na hadi sasa hivi, yani kosti zako ziko vipi mtu akitaka kukupata kwa ajili ya deals?
Matangazo. Mi sina bei. Mi tangazo moja nafanya 500,000 ambaye nitalipost TikTok na Instagram, na kwa mwezi nafanya 2,000,000. Na hapo kuna ukija tukiongea maybe kuanzia miezi miwili mitatu kuna negotiation, maongezi hapo.
Aha.
Yeah.
Na sasa tukiwa tunaelekea mwisho, una kipi cha kuambia wasichana wavivu? Angalia kamera kabisa, hiyo ni dedication kwao. Yaani nakupa dakika 2 za kuongea na wasichana wavivu.
Okay, kama Onesmo alivyosema hapo awali, nitoe maneno machache tu. Jamani, mi ni mtoto wa 2001. Na najua watoto wengi wa 2001 mnaniangalia. Na wasii tu, tujitahidi kujituma. Hicho ni kikubwa. Mimi hapa nilipo nasomesha wadogo zangu, msinione, nasomesha wadogo zangu watatu, najilipia kodi yangu na mengine nayafanya mimi kama mimi. Kwa naomba tu, fanya chochote kile, hata kama unapata 500 kwa siku, ni hela yako ya halali. Na hela yako inakupa uhuru vizuri kabisa. Ukiwa na hela yako unaweza kufanya kitu chochote, yani bila mtu kukupeleka peleka, bila mtu kukunyanyasa. Yani ukiwa unaingiza hela yako, you are, sijui nisemeje. Ila ukiwa na hela yako it's something super super good. Na cha mwisho, hata ukiwa una hela yako, kumbuka kujijali, jikumbuke kutoa sadaka. That's all.
Na mtu anakupataje sasa Instagram, TikTok?
Okay, kwa Instagram mi naitwa official Cherina. Kwa TikTok natumia Cherina Achari.
Hujatuletea leo. Lakini na imani utatuletea next time.
Next time, yes, yes.
Yeah, tutakuwa tunakuja, unakuja mara nyingi, tutaongea vitu vingi sana. By the way, tumeenjoy sana moments. Yeah, tumezungumza. Najua ulikuwa na hofu ukajua leo hey, huko Onesmo itakuwaje. No. Asante sana kwa muda wako. Na mfuatiliaji wa 69 Media, hii ni Life Mixtape. Mimi ni Director Onesmo. Endelea kufuatilia YouTube, lakini usiache kumfuatilia mrembo Cherina, kufuata vitu vingi anavyofanya mtandaoni ili uenjoy lifestyle yake. Hongera sana na Mungu akubariki.
Thank you so much.